Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana msikilizaji wa Kicora FM na kukaribisha katika wasaa wetu kuanzia ile saa 2 mpaka pale saa 5 kamili za usiku. Basi utakuwa nami mtangazaji wako Margaret Magoso. Kwa siku ya leo, leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 24 kwa maana ya Mei ya mwaka 2022. Basi mimi nakusihi sana msikilizaji, endelea kubaki hapo kwenye masafa ya Kicora FM ili uweze kujua kile ambacho nimeweza kukuandalia kuanzia mida hii kasoro dakika 3 uweze kutimu ile saa 2:30 mpaka pale mida ya saa 4 kamili za usiku kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini pia salamu alaikum msikilizaji wangu wa kule Kalalangabo, Kibirizi, Bushabani, Soweto, Mwandiga kule Kalenge, Mlela, maeneo ya Nyamoli, maeneo ya Kandaga, Sunuka kule Igagula, Lukoma yake Kasuku, bila kusahau Maembe, Mgaraganza, Mlati huko. Kwa hiyo karibu sana msikilizaji wangu wa nguvu kule Saigoni, Mwasenga, maeneo ya Masanga, maeneo ya Ujiji, karibu sana. Leo bwana, ninaye hapa Sheikh Jariji Balankana. Utajiuliza kwa nini usiku badala kwenye kipindi cha Ijumaa Karimu, lakini lengo ni moja tu katika kuelimishana. Tunasema na kutoa na ujinga, maana kitu ambacho ukifahamu mwenzako akija akikupiga blashi basi anakutoa ujinga. Kwa hiyo basi mimi nikawa nimemwomba Bwana Shebu njoo tuzungumze na wasikilizaji wangu wa Kicora FM kuanzia mida saa 2:30 mpaka pale saa 4 kamili za usiku. Lakini lengo ni nini? Lengo ni moja tu katika kutanabaisha kwa maana ya kuzungumzia swala zima la kutangaza vivutio vyetu katika mkoa wetu wa Kigoma. Utajiuliza Jariji na masuala ya utalii wapi na wapi? Basi subiria hapo hapo, atajitanabaisha mwenyewe kwa mapana na marefu yake, kwa namna gani anaweza akaja basi akatushawishi tutambue utalii na vile vivutio ambavyo tunavyo katika maeneo yetu ambayo yanatuzunguka kama wana Kigoma. Kwa hiyo basi yeye anakuwa na lipi la kuweza kutushawishi kama na yeye ni miongoni mwa wadau wa masuala mazima ya utalii. Utajiuliza sana, lakini salia hapo hapo. Basi shiriki na mimi kama kawaida, namba yetu hapa studio ni 0743 25 16 94 na laini ya simu ni 0744 13 92 84. Hiyo itunze hiyo. Dakika 30 basi nitamleta hapa Jariji aweze kuzungumza nawe msikilizaji wangu katika swala zima la kutambua vivutio tulivyokuwa navyo, lakini kwa namna gani mimi na wewe tunahusika kwenda kuvitembelea. 7 baada ya kutimu saa 2 kamili za usiku ya siku ya leo ya Jumanne tulivu kabisa tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Nilidokeza kwanza kwamba leo nitakuwa naye hapa Sheikh Jariji Barankana, lakini lengo ni katika kuhamasisha masuala mazima ya utalii. Nikasema utajiuliza kulikoni Jariji kutoka kwenye kipindi cha Ijumaa Karimu mpaka kwenye masuala mazima ya utalii, hapa vipi hapa? Lakini nikasema tulia hapo hapo, usitoke, lakini tulia hapo uweze kusikia basi Jariji ana lipi la kuzungumzia katika swala zima la utalii. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo mbaya hiyo.
Naam.
Aha.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo ndo iko bie.
Mashallah.
Vipi hali yako kutokako?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali iko vizuri. Japo miongoni mwetu wengine ni wagonjwa wagonjwa. Unajua katika familia kidogo kuna mtikisiko. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataweka nguvu yake.
Allahumma amin.
Amina.
Haya, shehe, leo bwana, kubwa la msingi basi msikilizaji atakuwa anajiuliza kulikoni Jariji leo usiku, shehe, kutoka kwenye Ijumaa alasiri mpaka usiku. Lakini swala zima kubwa kabisa ambalo ningependa tuzungumze na umma wa watu wa Kigoma katika swala zima la utalii, nikajiuliza inawezekana baadhi wakazani labda kama jamii ya Kiislamu wakasema labda utalii labda ni mambo ya anasa.
Naam.
Labda sasa nikaomba tuzungumzie katika kitabu chetu cha Qur'an tukufu.
Ndio.
Kinazungumziaje swala zima la utalii? Je, ni fursa kwa Muislamu kwenda kutembelea vivutio? Na kama ni fursa, basi ni aya ipi ambayo inabainisha kuonyesha uhalisia Muislamu anaweza kutoka hapa akaenda Gombe, akaenda kule kwa Dr. Livingstone, bila kuonyesha ule utashi kwamba ni anasa, unaendaje endaje huko, labda bichi sio ikoje koje. Kwenye kitabu chetu kinazungumzaje swala zima la utalii?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Inshallah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ila yaumi liqaila, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, unajua Qur'ani, tukizungumza Qur'ani na utalii, Qur'ani imezungumza utalii kwa asilimia kubwa ndani ya Qur'ani.
Jala jalal. Ndio.
Kwa sababu Qur'ani ina mafungu mawili au ina pande mbili katika uteremkaji wake.
Ndio.
Kuna makia wal madania, yani zipo aya ambazo zilizoteremka zikateremkia katika mji wa Maka kwa maana ya nchi ya Maka, lakini zipo ziliteremkia Madina. Ama katika ujumbe wa Qur'ani, Qur'ani ina mafungu matatu ya ujumbe. Jumla mafungo yake yako matatu. Kuna fungu la kisasi kwa maana ya historia, kuzungumzia historia za manabii na mambo mengine ya watu waliopita. Lakini kuna fungu la tauhidi.
Ndio.
Tauhidi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufahamu uwezo wa Allah na kufahamu uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jala jala.
Alafu alhukum, vile vile kuna kifungu kingine cha hukumu. Kwa hiyo mafungu haya matatu. Katika haya mafungu matatu ukiingia katika fungu la tauhidi, Fungu la tauhidi ndilo fungu ambalo ndani utakuta limeutaja utalii vizuri.
Ndio. Okay.
Ama katika mafungu haya, ili fungu hili linalotaja utalii, fungu la tauhidi, ukisoma katika sura ya 29 ambayo ni sura ya Ankabuti, aya ya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza utalii katika aya hiyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Bwana Mtume Muhammad sallam kwamba kul, waambie.
Muhammad sallallahu alaihi
Mtume anaambiwa atuambie sisi umma wake.
Naam.
Kwamba siru fil ardi fandhiru kaifa bada al khalqi thumma Allaha yunshi'u nash'ata al akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu anasema siru fil ardi, tembeeni katika ardhi.
Ndio.
Huyu ni Mtume Muhammad anaambiwa atuambie sisi umati wake kwamba tembeeni katika ardhi, fandhiru kaifa bada Allah, kaifa bada al-khalqa, muangalie namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoanzisha maumbile, anavyoanzisha kuumba.
Ndio.
Jinsi gani ambavyo anavyoumba, thumma Allah yunshi'u nash'at al-akhirah, na namna ambavyo anavyoanzisha vitu vingine, yani kitu kinakuwa kimekwisha, baadaye Mungu anakuja kukianzisha. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamueleza mtume wetu Muhammad sallama ili atuambie sisi tutembee. Unajua, unapotembea kuna vitu vingi ambavyo unavyojifunza katika kule kutembea kwako, katika kuona kwako, lakini kusikia kwako, vipo vitu vingi ambavyo utakavyojifunza.
Ndio.
Kwa hiyo utaona katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameanza kuwahamasisha. Anamueleza mtume awaambie umma wake kwamba watembee katika ardhi. Na tunapozungumza utalii, unajua hii lugha inaweza ikamshinda tu mtu kuelewa kwamba utalii ni nini. Lakini utalii ni mtu kwenda kutembea maeneo, kwenda kutembea sehemu, uende ukaone vitu ambavyo kwako kama usingetembea usingeviona.
Usingeviona.
Ndio kitu kinachoitwa nini? Utalii.
Utalii.
Sasa mtu anaweza akachanganywa na lugha tu hii.
Ndio.
Na utalii kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalii una vitu vinne.
Utalii una vitu
vinne ambavyo mtu anatakiwa ufanyie utalii, au utalii upo wa aina nne.
Okay.
Kuna utalii ambao wameuita aziyarati fi hadiqati alhayawani.
Yaani kuna kule kutembea, mtu kutembelea bustani ya wanyama.
Okay.
Yaani kutembelea hifadhi. Ndio kama hivi ambavyo unavyoona watu wanakuja wanatembelea hifadhi zetu za Gombe, wanakwenda wanatembelea Mahale, wengine wanakwenda wanatembelea Mikumi. Yaani yapo matembezi ya namna hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefundisha.
Okay.
Lakini japo hajakutajia Mahale wala hajakutajia Gombe, lakini amekwambia utembee kwa maana ya kwenda kutembea kuangalia wanyama. Lakini kuna ziarati al-maqabila wa ikhtilafuha, kuna mtu kutembea kuyatembelea makabila tofauti na tofauti na kabila lenu.
Okay.
Unatembea kwenye makabila mengine tofauti ili ukaangalie wao makabila yale wanaishije, tamaduni zao zipoje, wanaishije baina ya wakubwa na wadogo, namna gani wanavyosalimiana.
Wanafanya nini?
Hili nalo pia ni sehemu katika sehemu za utalii.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, aziyarati buyuti alqadima, ni mtu kutembea, ukatembee, utembelee majumba yale ya zamani, mapango yale, kadima ni kitu kilichopita.
Ndio kadima.
Kwa maana ukaangalia yale vitu vya kale, kuna majengo ambayo walijenga watu wa kale ambayo mtu unaweza ukafunga safari ukaenda kwenda kuyatembelea majengo hayo.
Kitu kale. Okay. Okay.
Hii nayo pia ni sehemu katika sehemu za utalii. Lakini kuna ziarati al-bahari, mtu kutembea baharini. Upo utalii wa mtu kutembelea baharini, kwa sababu baharini napo yapo mambo ya kwenda kujifunza.
Ndio ule ufukweni huo.
Ukiwa ufukweni utakuwa upo ufukweni pamoja na baharini, lakini ipo ya kuingia ndani ya bahari kwenyewe, kwa sababu ndani ya bahari nako kuna maajabu ambayo mwanadamu anatakiwa aende akayaone. Hasa labda tuzungumze, kwa sababu mambo haya manne ni vizuri angalau tuzungumze hata basi mawili.
Kwa kidogo mawili, mengine siku nyingine.
Ukiangalia suala la wanyama ama suala la wanyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema katika Qur'an.
Ndio. Mataala.
Kwanza ukiangalia katika sura ya 84, sura Al-Ghashiya, Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hao hawaangalii ngamia namna gani nilivyomuumba? Mungu anatuambia hawaangalii, watu hawaangalii ngamia jinsi gani ambavyo nilivyomuumba. Hasikiangalia ngamia, ngamia ni mnyama, lakini ni mnyama ambaye hapatikani kila pahala, ni mnyama yupo sehemu maalum. Kama unataka kuifanyia kazi aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakulazimu lazima ufanye utalii. Lazima uende kule zinakofugwa ngamia ili uangalie ngamia yupoje, mpaka Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khulqa, hivi hawaangalii namna gani ambavyo mimi Mwenyezi Mungu nimemuumba ngamia?
Ameamua
Kwani ngamia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumbaje? Wanavyuoni wanasema fa inaha khalaqa ajibu, hakika ngamia Mwenyezi Mungu amemuumba katika maumbile ya ajabu. Ngamia maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba katika maumbile ya ajabu. Watarikibuha ghariba, lakini vile vile hata wageni watu wakija huwa wanampanda kwa kutumia kama usafiri ngamia.
Naam.
Fa inaha fi ghayati alquwwati wa shiddati, yani yule ngamia jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika umbile la nguvu, lakini pia na uvumilivu. Ngamia nao uvumilivu wa kuvumilia, ndio maana anaweza kuishi maeneo ya kwenye jangwa. Ngamia anavyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Ngamia ni katika wanyama ambao wana nidhamu. Ngamia ni mnyama ambaye kama amesimama, wewe ukiambiwa upande kwenye ngamia huwezi kupanda. Lakini ngamia mwenyewe anajua kwamba huyu shida yake anataka kupanda, basi ngamia mwenyewe huwa anapiga magoti, anatulia, unapanda, kisha baada ya hapo anasimama, anakupeleka unakotaka kwenda.
Anachutama.
Hii ni moja katika maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia kwamba fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawaangalii ngamia namna gani ambavyo nimemuumba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hayo, ngamia Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo, mapua yake yanaweza yakanusa harufu ya maji yaliyoko mbali,
Jalla jalal. Akajua kule kuna maji.
akajua maeneo fulani kuna maji. Kwa hiyo mkamwona anatembea anakwenda. Kwa wale ambao wametalii wakatembea na ngamia wakaishi pamoja na ngamia, wanajua huyu ngamia huko anakokwenda bila shaka huku kutakuwa kuna maji, na kweli wakimfuata ataenda awapeleke mpaka pahala palipo maji. Lakini pia ngamia huyo huyo Mwenyezi Mungu anasema tuangalie namna gani hivi, hawaangalii namna gani ambavyo nimeviumba mimi ngamia. Ukiangalia ngamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea chombo maalum, ana kifuko ndani ya mwili wake ambacho anaweza akanywa maji akaweka akiba, alafu yale maji anayahifadhi kama akiba, na anapokuwa anatembea wakati wa jua kali au kwenye jangwa, akisikia kiu ya maji anayatoa mfuko huu analeta kwenye mfuko wa matumizi.
Jalla jalal. Akahifadhi. Okay.
Kwa hiyo haya ni katika maajabu ambayo kama haujafanya utalii ina maana hauwezi kujua.
Kujua.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa anatueleza ina maana vinakuwa vipo vitu ambavyo vinatakiwa lazima tuvichunguze.
Ndiyo.
Sasa katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ngamia. Hasa mtu anaweza kusema huyu ametaja ni ngamia, lakini Mwenyezi Mungu katika sura ya 16 Surati Nahli Mwenyezi Mungu anasema wa inna lakum fil an'ami la ibrata, hakika nyinyi wanadamu kwa wanyama kuna mazingatio
ya kujifunza.
Ukishasikia mazingatio ni kitu ambacho ukienda kukiangalia ukakifuatilia, yapo mambo ambayo utajifunza, lakini lengo lake Mungu kuyazungumza yote haya ni watu wafahamu tauhidi, wafahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kama uwezo ambao ngamia amemwekea Mwenyezi Mungu amemwekea ngamia, ule uwezo ni uwezo mkubwa. Mwanadamu uwezo huo hakupewa. Wewe ukipewa maji ukimeza yanakwenda moja kwa moja, lakini ngamia anaweza akanywa ya kutumia na akanywa ya kuweka. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa anaweka vile vitu kwa maana ya kutengeneza tauhidi, watu waweze kumtambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo.
Okay.
Sasa Mungu anasema wa inna lakum fil an'am la ibrat, hakika nyinyi wanadamu kwa wanyama mna mazingatio. Sasa kama Mungu ametuambia kwa wanyama tuna mazingatio, kuna mazingatio ambayo inatakiwa tuzingatie, na wanyama maskani yao ni porini. Sasa kama wanyama wanaishi porini, sisi tuko mjini. Mungu anasema kwa wanyama kuna mazingatio ambayo inatakiwa tujifunze. Unafikiria tusipofanya utalii wa kwenda kutembea kwa wanyama tutajifunzaje?
Inakuwa ngumu hapo.
Kwa hiyo lazima tutoke tuende kule ambako walipohifadhiwa wanyama ili tukaangalie wanyama wale. Kwa nini Mungu ametuambia wanyama hawa kuna mazingatio? Kwa hiyo utajifunza, kila mnyama huwa na tabia yake na kila mnyama huwa na maumbile yake. Kwa hiyo kila mnyama anakuwa na kivutio chake. Ya unapokwenda kutembelea bustani au mbuga za wanyama, haina maana ya kwenda kujiburudisha tu. Inatakiwa uende pia ukajifunze.
Okay.
Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza ndani ya Qur'an. Lakini Mungu anasema nusqikum mimma fi butunihi, ninakupeni mnapata kinywaji katika vile ambavyo vilivyoko ndani ya matumbo ya wanyama. Min baina ya farathi wa dami, katikati ya kinyesi pamoja na damu.
Okay.
Mungu anasema maana mnyama anapokuwa ametumia chakula, kile chakula kinakwenda kuboresha mwili wake.
Okay.
Lakini kati ya kinyesi na damu, Mungu anasema hapo kuna kitu Mwenyezi Mungu huwa anatengeneza, allabani khalisa saigha lisharibin, yanapatikana maziwa, maziwa safi kabisa ambayo kwa mtu akiyanywa anasikia raha yake.
Okay.
Ni moja katika mazingatio, kwa sababu ukiangalia mnyama ukimchinja atatoa damu, lakini jiulize yale maziwa meupe yale yanatoka wapi? Kwa mnyama yanatoka wapi? Kwa hiyo hapa lazima ujifunze kwamba aliyefanya hivi, kufanya haya kwa mnyama, mnyama huyu ukimchinja, ukimpasua utaona damu. Hauwezi kukuta mfuko eti wa maziwa upo ndani ya mwili wake kwamba baadaye utakuja uyaone maziwa.
Wa maziwa.
Ukimchinja mnyama utakutana ni damu na uchafu. Lakini jiulize sasa, maziwa yale yanapatikana wapi? Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza haya alikuwa na maana ya kwamba tuweze kujifunza kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Kwa hiyo wa inna lakum fil an'ami la'ibrata, hakika nyinyi kwa wanyama mna mazingatio. Ina maana ni mambo ya kwenda kujifunza. Kwa hiyo huwezi kujifunza bila kufanya utalii.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hili Muislamu asioni kwamba labda utalii kwake dini imemziwia au akachukulia labda ni sehemu ya kwenda kufanya starehe. Hapana, hichi ni kitu kingine. Ima mtu kwenda kwenye utalii alafu kaenda kufanya starehe badala ya kufuata lengo lile la agizo Mwenyezi Mungu la kufuata mazingatio, inakuwa ni matashi yako wewe mwanadamu. Lakini kwa matashi ya mwanadamu mmoja hayawezi kusababisha kwamba mambo ambayo Mungu ameruhusu watu wengine waje wasiyafanye.
Wasiyafanye.
Kwa hiyo wakutaka kufanya utalii anapaswa aende kufanya utalii. Leo watu tupo hapa, hapo jirani yetu kuna hifadhi ya Gombe. Ukienda maeneo ya huku makusini Mgambo kuna hifadhi ya Mahale.
Kuna ile living.
Lakini hapo hapo tu kuna Livingstone hiyo, jengo ile jengo kuna mambo mengi ya makumbusho. Lakini mtu anazaliwa unakaa Kigoma inashindikana.
Pale tu kwenda kuangalia nani MV Liemba tu hapo. Inashindikana.
Kwa hiyo hivi ni katika mambo ambayo kwa kweli Uislamu umeturuhusu tuweze kuyafanya.
Ndani ya matumbo yao.
Walakum fiha manafi'u, hii ameongeza kitu kingine. Walakum fiha manafi'u kathiratu, lakini kupitia kwa wanyama nyinyi wanadamu mnapata faida kubwa sana kwa wanyama.
Okay.
Ipo faida kubwa kwa wanyama. Tukianza kuangalia faida zinazopatikana kwa wanyama, yani Mnyama utapata faida kwake kwa mbolea, lakini mnyama utapata faida kwake kwa kupata ngozi yake.
Ndio.
Ngozi yake ile utatengenezea mkanda, ngozi yake utatengenezea mikoba, ngozi yake utatengenezea viatu. Kwa hiyo hizo zote ni faida zitokanazo na wanyama. Lakini pia kuna wanyama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, manyoya yao yale yanatengenezwa hadi blanketi. Mtu anatengeneza nguo ya baridi kwa manyoya ya wanyama.
Ndio.
Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza manufaa yanayopatikana kwa wanyama. Lakini yote haya ni wanadamu tupate mazingatio, na hatuwezi kupata mazingatio kama tusipofanya utalii.
Naam. Bila kwenda.
Kwa hiyo mtu kunakuwa kuna fursa, anaweza akaichukua hata familia yake akaenda akafanya utalii kwenda kutembea.
Utalii wa kwenda kutizama. Okay.
Lakini utalii pia ni sehemu ya kumsababisha mtu kutuliza akili.
Aha.
Haya tunafundishwa ni sehemu ya mtu kutuliza nini?
Aha.
Akili.
Akili.
Unaweza ukawa kama Mwenyezi Mungu amekujalia, kwa hasa kwa sisi wanamume, labda unakuwa na mke wako, mkeo ukapata mtihani, aidha kafiwa na mzazi wake, kafiwa na mtoto, japo mtoto anakuwa na miaka 50, miaka 60 haujamuona sokwe.
Ndio. Mpaka unafikisha nyinyi wote.
Alafu anakuja mtu kutoka mbali kabisa, anakuja tena anakuja anamuona sokwe.
Anakwenda anamuona. Alafu anamuelezea sokwe kama anakaa naye.
Kama anakaa naye tabia sokwe wala hujui.
Wewe unakaa hapo Mwamgongo. Huko Mwamgongo lakini sokwe humjui.
Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo lazima tuviweke wazi, tuvizungumze.
Okay. Okay.
Lakini pia hii ni sehemu ya kwanza ambayo nilipanga nizungumze kwamba kuna utalii ule wa watu kutembelea mbuga za wanyama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya utalii.
Okay.
Na bahati nzuri watu wa Kigoma sisi tuna fursa nzuri tu.
Fursa zipo.
Tuna fursa nzuri tu, tunashindwa kuzitumia tu, ile wanasemaga penye miti hapana wajenzi.
Hapana wajenzi.
Lakini kuna watu wanatafuta pasipoti. Mtu anatoka Ulaya, amekata pasipoti, anaandaa gharama ya kula, anakuja ili aende akamuone sokwe, amuone nyani, amuone sokwe mweupe na sokwe mweusi. Anafanya hivyo. Anakuja kwa gharama kubwa sana. Na bado akifika atapigwa usafiri wa kwenda kwa gharama kubwa.
Kwa gharama.
Lakini ukiangalia sisi wenyewe ambao tulioko hapa wala hatuna habari.
Mtihani.
Hatuna habari.
Mtihani. Wanyama. Kabla tujavuka huko kwingine.
Katika suala la wanyama, unajua wanyama yapo tunazungumza kwa sababu kuna vitu tunajua katika kufuatilia, kuna vitu ambavyo unaweza ukavigundua. Yaani unapokwenda kuwatembelea wanyama unajifunza aina ya tabia.
Ndio.
Unajifunza aina ya tabia. Kwa sababu wale watu ambao wanaokuwa wanaishi na wale wanyama, wao wanakuwa wanajua kwamba mnyama huyu ana tabia hii, mnyama huyu ana tabia hii.
Wanajua.
Mfano kama alivyo sokwe, sokwe anataka ukimpa kitu usimtishie. Ukimpa umpe tu moja kwa moja, usileti mzaha tena wa kumpa maana unarudisha mkono.
Mpe kabisa.
Unaona? Kwa hivyo wao wanakuwa wanajua. Sasa unapokuwa unaenda kutembelea unajifunza. Lakini vile vile unaangalia kwamba kuna kitu nikimfanyia mnyama anakasirika.
Ndio.
Kama mnyama nikimfanyia hivi anakasirika, mazingatio Mungu anakusudia ni yapi? Sasa jiulize, mnyama amekasirika, je, mwanadamu mwenzangu?
Inakuwa ni hatari.
Kwa sababu kuna mtu anaweza kumfanyia jambo mwanadamu mwenzake ambalo jambo lile hata kwa mnyama linamkasirisha. Kumbe ni jambo ambalo mwanadamu hupasi kumfanyia mwanadamu mwenzako.
Mwenzio kitu cha ajabu.
Sasa kule kutembea kule, kwa sababu kuna vitu utakuwa lazima ujifunze kwamba umekwenda umemwona mnyama, mnyama huyu ukimfanyia hivi anakasirika. Sasa lazima ujiulize, huyu ni mnyama amekasirika, je, mwanadamu mwenzangu ambaye ana akili kama zangu, kumbukumbu kila kitu kama vya kwangu, inakuwaje? Kwa hiyo unajifunza mafunzo mazuri ya kuishi vizuri na wanadamu wenzako kupitia katika wale wale wanyama.
Okay. Wanyama.
Lakini pia unaweza ukajifunza hata kumfanyia ukarimu mwanadamu mwenzako, kwa sababu wapo wanyama ambao wanafanyana wema.
Wema.
Mfano kama jinsi alivyo kuku, kuku kimchunguza, kuku ana asili ya kuwajali watoto. Yaani kama vile vile alivyo mwanadamu, kwamba ana asili ya kuwajali watoto, kwamba akichukua chakula kabla hajakila yeye awaite watoto kwanza wale.
Lazima wape.
Kwa hiyo na wewe unajifunza kwamba kuku ameweza kukusanya chakula, amekusanya watoto wake anawagawia. Wewe mwanadamu unaanzaje kwenda kula hotelini watoto wako hawajala?
Wako nyumbani.
Unaanzaje kwenda kula hotelini wakati watoto wako hawajala? Wakati kuku akipata chakula mbali anawaita watoto wake na wenyewe waje wale.
Wale.
Kumbe pale ukijifunza utajua, kumbe hapa Mwenyezi Mungu alichokifundisha hapa, mimi mtu mkubwa nikipata kitu nisikitumii mpaka nikifikishe mbele ya watoto.
Niende nyumbani.
Unaona? Kwa hiyo yapo mambo ambayo ni mazingatio. Lazima wanadamu tukubali Mungu hawezi kuzungumza neno alafu lile neno likiwa halipo.
Kwa kuongea.
Yeye ndio aliyetuumba na ndio amewaumba wanyama hawa.
Okay.
Naam.
Haya. Dakika ya 4 baada ya kutimu saa 3 kamili za usiku.
Amezungumza namna hiyo Sheikh Jariji kwa kuweza kutuhamasisha sisi kama jamii ya Kigoma, basi twende tukatizame vivutio vyetu ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kama tunu zetu za taifa, lakini kwa lengo moja tu, ni mazingatio.